Hapa inawezekana wana CCM wanaweza kuwa wawili au watatu peke yake. Wengine hawa ni walala hoi tu, hawajitambui, na ndio maana wanasema wana CCM. Na niliwauliza siku moja nikasema, wewe kama ni mwana CCM kweli, kama mama wa Chadema hana maji safi na salama, mama wa CCM anapata maji safi na salama? Kama madawati hakuna darasani, mtoto wa Chadema anakaa chini, mtoto wa CCM anakaa kwenye dawati. Nani hapa anaweza kutuambia hata siku moja amempa mke wake kadi ya CCM akamwambia nenda kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa ukatibiwe pale, na akapokelewa akatibiwa kwa sababu ni wa CCM? Anyoshe mkono hapa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ni lazima tukomae na taifa hili. Tukiendelea kucheka na taifa hili tutakwenda kuingia kwenye moto. Na ndio maana sisi tunasema tunaongoza zoezi la kudai katiba mpya, tunaongoza zoezi la kudai tume huru ya uchaguzi ili kuwa na uhuru wa kuchagua kiongozi unayemtaka. Uzuri wa kuchagua kiongozi unayemtaka, atakuwa mnyenyekevu, atasema unachokihitaji, atakwenda kusimamia na kutetea unachokihitaji. Ndio maana tunahitaji viongozi wanaochaguliwa na wananchi wenyewe. Na ndio maana tunapambana sana kuhakikisha kwamba tunapata tume huru ya uchaguzi. Na ndio maana jamani, wamesema wenzangu hapa kwamba CCM ni wepesi kama karatasi. Kama wangekuwa wanajua kwamba wanaweza kuweka fair uchaguzi, tunaomba wakubali kuleta tume huru ya uchaguzi kama wanaweza kasimama hata dakika moja mbele yetu. Sisi tuko vizuri, tutaondoa dakika moja. Lakini pia kama wanafikiri wanaweza wakawa wanaosema kwamba wako vizuri, waweke tume huru ya uchaguzi, tuone sheria zifanye kazi, tuone kama CCM watasimama hapa. Na ndio maana wenye viti wote waliochaguliwa katika nchi hii hawasikilizwi na wananchi, kwa sababu wananchi hawakuwachagua, walipita bila kupingwa. Kwa hiyo wanapata shida sana. Tunahitaji viongozi watakaochaguliwa kwa kupigiwa kura na wananchi, ndio tunachokihitaji. Lakini kibaya zaidi, tunawaonya jeshi la polisi. Ndugu zangu polisi, mjue tunapiga kelele kukausha mate hapa kwa sababu yenu. Maisha yenu ni magumu, mnahitaji usaidizi. Tumeamua kuwasaidia, tuseme kwa ajili yenu. Tumeamua kuwasaidia, tusimame kwenye jua na kupiga kelele kwa ajili yenu. Nyinyi kipindi cha uchaguzi mnapewa fedha kidogo sana, mnakwenda kuvuruga uchaguzi. Nawaambieni, mnavuruga maisha ya baba zenu, mnavuruga maisha ya watoto wenu, mnavuruga maisha yenu wenyewe, hamvurugi maisha ya mtu mwingine. Lakini sisi tumejipanga mwaka huu 2024, tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba tunalinda kura. Tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki, hata kwa lazima utakuwa huru na haki katika nchi hii. Hatutakubali uhuni wowote, hatutakubali uhuni wowote. Tumeamua na lazima haki iweze kutendeka. Ni vibaya sana ndugu zangu wa Tanzania, ni vibaya sana leo unaishi katika nchi yako unakuwa kama mkimbizi katika taifa lako. Ukienda vijijini sasa hivi huko wananchi wengi wanakamatwa eti hawana vyoo safi na salama, eti wanasema kwamba inatakiwa mtu awe na choo cha maji. Ukimwangalia Mama Samia na serikali yake hawajawapelekea wananchi maji kule. Wananchi wanatembea kilomita 3, wanatembea kilomita 5 kwenda kutafuta maji, alafu unakwenda kumkamata na kumlipisha 200,000 mwananchi eti ana choo safi na salama katika maeneo yake. Nataka niwaambieni ndugu zangu, mkienda vijijini huko, mama leo akijifungulia nyumbani, kwa sababu baadhi ya vijiji hakuna zahanati, mama akijifungulia nyumbani wanakuambia kwamba mama huyo akienda kliniki anatakiwa alipe shilingi 30,000 mpaka shilingi 50,000. Tuwaulize hao akina Asunga watuonyeshe vyeti vya mama zao walioenda kujifungulia hospitalini kama kujifungulia nyumbani. Waache uhuni wa namna hii. Tunahitaji taifa linalopenda watu. Na ndio maana tunasema hivi, wengi wazee wengi waliopo hapa, wewe wanasema kwamba CCM hii bado ni nzuri, ni ya kwetu. Nataka niwakumbushe wazee mliopo hapa, CCM ya Mwalimu Nyerere iliyokuwa inawapenda watu, CCM ya Mwalimu Nyerere ambaye ilisema kwamba Mtanzania yeyote na binadamu yeyote ni sawa, aliondoka nayo Nyerere. CCM iliyobaki ni CCM ya wahuni. Kwa hiyo naomba mbadilike, mbadilike. CCM imeondoka, hawa waliopo ni CCM jina, lakini sisi sio CCM aliyoiacha Mwalimu Nyerere. Tunahitaji kujisimamia wenyewe. Tunahitaji kuchagua viongozi bora. Tunahitaji kupata viongozi watakaosukuma mbele gurudumu la maendeleo. Leo Mtanzania ambaye ana biashara, ana kiduka kimoja, ukienda kusoma sheria za kodi, mtu yeyote ambaye ana mtaji kuanzia milioni 4 hatakiwi kulipa kodi. Lakini leo hata mtu akifungua kibanda cha shilingi 500,000, milioni 1 analipishwa kodi. Wanakwenda TRA kumkamata. Na hii si kwamba ni tatizo la TRA wala ni kosa la TRA, bali ni serikali ya CCM Kuwatuma TRA wakaweze kufanya kazi ya kukusanya mapato. Hivi kwa mfano Vwawa hapa wanapewa malengo, wanasema Vwawa tunahitaji bilioni 1 na milioni 500. Maduka yako mangapi hapa? Sasa wafanyeje? Wafukuzwe kazi? Na nyinyi mpo na vibanda vyenu, wanakuja kwenye vibanda vyenu wanaanza kucheza na nyinyi, na nyinyi mnaanza kusema TRA, TRA. Sio TRA, ni Chama cha Mapinduzi ndio wanaofanya haya. CCM wajitokeze waseme hapa, mbona TRA wanao hapa? Lini wamezungumza kuhusiana na TRA? Mimi mtu yeyote anayesema kwa TRA wanafanya makosa anakuwa anafanya makosa. Kila kinachofanyika na TRA ni sheria imetungwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, inatekelezwa na wale watu na wametumwa watekeleze. Kwa hiyo watu ambao wanataka kutazama vibaya ni Chama cha Mapinduzi. Na mkitaka kujua ushahidi wa Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama chenye roho mbaya, hebu angalieni wananchi wa Vwawa walijenga maduka yao hapa, wakajenga maduka yao, vibanda vyao hapo. Leo hii vibanda vile serikali inaanza kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na chama chao wanakwenda kuwadhulumu wananchi hapo. Hivi ni serikali gani na chama gani tawala kinakwenda kudhulumu mali ya wananchi wake? Leo mnasimama hapa mnasema eti serikali ya CCM iko sawa sawa. Vibanda hivi wamejenga wananchi, wana risiti. Halmashauri ya Mbozi ilikwenda kupima vibanda vile, kila mtu alipimiwa kibanda, watu wana risiti zao. Lakini leo serikali ya CCM kupitia chama chake wameamua kuwanyang'anya wananchi vibanda vile, na nyinyi mmekaa kimya, mnawatazama tu. Hawa mnatakiwa mdili nao hawa. Mkiona sheria zinapindishwa, dilini nao kwa upande wa pili, wataweza kunyoka na wataelewa nini kinachoendelea. Msiwachekee. CCM wapo kwa ngapi? CCM wako ngapi? Mnakubali kunyang'anywa mali zenu, mmejenga vibanda vyenu. Mkiona sheria zifuatwi, nendeni moja kwa moja, tumieni nguvu ya umma kuhakikisha kwamba vibanda vyenu na mali yenu inakuwepo mikononi mwenu. Haiwezekani serikali ikaanza kudhulumu mali za watu. Mwalimu Nyerere amejenga maghala nchi nzima. Katika mkoa wetu wa Songwe kila maeneo kulikuwa na maghala. Leo CCM iliyoko sasa hivi wameanza kunyang'anya maghala, wanasema ni mali ya CCM. Ni aibu kubwa sana hii. Na ndio maana juzi mmeona Kenya KANU wamenyang'anywa jengo kubwa kabisa ambalo dhulumu la wananchi, leo limerudi serikalini. Tunataka kusema CCM lazima mbadilike, kwa sababu na kama hamtabadilika mjue kabisa kifo chenu kiko karibu sana.